Mimi swali yangu ni hii, kanisa tutasema nini? Hiyo nimeona hapa hata akona mimba Mbugua, na ni mtu amefanya harusi hivi karibuni.
Waangalie, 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 wacha mambo mengi, wacha mambo mengi, twende nyumbani waangalie.
Amefanya harusi hivi karibuni Mbugua. Hapana. Mungu wangu.
Sasa niangalie angalie bado.
Sasa ni nini tena?
Mbugua.
Ni nini tena sasa?
Mungu wangu.
Sasa
Tunakuanga hivyo. Mbugua tutahubiri hivi. Ni sisi wenyewe tumeangaliwa na macho mingi ya watu kwa kanisa Mbugua. Nini imeendelea? Ni shetani mgani amekuingia? Msichana rika ya mtoto wetu. Mbugua unalala naye na hata unampeleka out. Kwani ujiheshimu?
hapana, hapana.
Kwa nini ujiheshimu Mbugua? Oi. Sasa nitaambia watu nini?
Na hapa venye anamwambia ati huwa anapenda venye unapapasa hii kitambi yangu.
Au Mbugua mimi mwenyewe.
Eh?
Ah. We, kamzee.
Asante sana kijana yangu. Asante sana.
Sasa mimi mzee, mimi unaniuliza nini?
Kuja.
Umefanya nikuwe huyu ananichanga mambo mingi sana.
Kuja.
Mimi unaniuliza nini?
Umekuja kuharibu mama yangu kwa nini? Kuja hapa.
Mimi unaniuliza nini? Si
Hebu simama hapo. Utakana usiku.
Wewe achana, hiyo ni ukweli juu ni mimi nimeona.
ah ah. Sijui nikaa polini akawazee, acha nijaribu. Ana winjore na biro gweng'u pacho. Winjore na biro gweng'u pacho. Na dhi kochena. Excuse? Ni ajeni? Mko poa? Mimi naitwa Thompson. Na nilikuwa natembea hapa hivi, nilikuwa nakaa hapa hivi nikiangalia kama naweza pata subscribers. Naweza saidiana na nyinyi mnisaidie na subscribers. Ya, nafanya kwa kampuni inaitwa Pastor Show.
Ah,
Pastor Show.
Pastor Su.
Pastor Show. So hii Pastor Show huwa ina deal na mambo na ndoa, mambo na familia. So tulikuwa tunatembea tu huku mtaani tukitafuta subscribers.
Okay.
Ya, sasa sijui kama mnaweza nisaidia juu nimekaa hapa sana sijaona watu wakipita.
Umesema inadiru na mambo na ndoa.
Ndoa.
Na ndoa.
Yeah.
Ndoa.
Yeah.
Na vile tumekaa sisi kwa ndoa muda mrefu.
Oh, nyinyi ni bibi na bwana?
Sisi ni
Ah, hata sasa unaona Mungu ni mzuri tumepatana.
Na pia tumeokoka, hata tulikuwa tunaenda hivi, tunaenda ushirika.
Oh, ni ushirika mnaenda huku. Ah, hiyo ni mzuri sana. So unaona hata Mungu ni mzuri amefanya tukapatana. Imagine unaona hii mambo. Hii kampuni yetu ya Pastor Show huwa tunachukua wanandoa na tunawapea mazawadi na bado kuna ofa huwa tunapatiana mkipeana mawaidha.
Aha. Oh, kuna sawandi.
Yeah, so huwa kuna zawadi mingi sana kama 30,000 huwa tunapeana.
Okay. Wow.
Wow.
That's good.
Yeah, so that's why unaona niko hapa hivi nimetembea tembea. By the way, naona nyinyi watu wazuri. Si niuache tu nikuweke mic, tusonge pale tuongee juu. Unaona ile kamera iko pale? Hiyo ni kamera yetu.
Na sisi tumekaa kwa ndoa miaka 28.
Ile?
Miaka 28.
Miaka 28.
So acha nikuweke hii mic hapa mzee. Ndio tusonge pale at least utupe more details kuhusiana na hii ndoa. Mtuambie changamoto za ndoa ni gani?
Oh.
Nasikia mmekaa miaka, unajua miaka 10 na 20 28.
Miaka 28.
Sio rahisi kwa ndoa, si ni ukweli?
Sio rahisi.
Tusonge tu pale pia mkinipatia subscribers. Sijui kama mshaisikia hii jina ya Pastor Show ama leo ndio ya kwanza.
Unaweza. Mimi ndio nimesikia.
Okay.
Umesikia leo?
Sijaisikia.
Hamjaisikia.
Hapana.
Sisi hatujasikia.
Director msimame wapi?
Sijaisikia.
Kujeni tu, kujeni tu nitawaambia mahali tutasimama.
Na sasa
Hapa sawa? Ah, amesema hapa tuko sawa.
okay. Na
Haya, so utasimama tu hivi.
oh.
Kuja usimame hapa.
Simama tu hapa hivi ukiangalia pale. Hivyo. Songa tu hapa.
Okay.
Hivyo hapo ukiangalia pale. Umesema hujaisikia kitu kama Pasta Show?
Sijawahi.
Mimi sijawahi sikia hiyo mambo.
Sijawahi sikia.
Hujawahi sikia?
Sijawahi.
So nisaidie simu zenyu tu subscribe tu, msisahau hii story.
Simu.
Kusubscribe hata sichukui hapo tu kama umefinya.
Oh, unajua siku hizi kijana yangu kumeharibika.
Hata sichukui.
Sasa
Sijui kama uko na data.
Data?
Uko na data?
Siwezi kosa.
Fungua tu data. Alafu uende hapa YouTube yako iko wapi?
YouTube. YouTube iko hapa.
Ndio hiyo. Yeah, so tu kama finya tu hapo na search Pastor. Acha nikusaidie hapa.
Nisaidie.
Pastor P A S T A Show.
Mm.
Ndio hiyo, unafinya hapo.
Okay.
Finya search then unakuja unafinya, aya ndio hiyo.
Okay.
Unaona? Alafu sasa unafinya hii subscribe, alafu unafinya hiyo kengele.
Okay.
Unaweza ona hata vitu tunafanyanga.
Oh, hii ndio so.
Hiyo ndio inaitwa Pasta Show.
Ah,
Okay. Wow, ni mzuri.
Mzee uko na data pia wewe?
iko kwa YouTube.
Niweke nini?
Oh, na ni mzuri.
Ni nzuri?
Ni mzuri.
Nawaambia sisi hata ni Mungu amefanya tukakutana.
Eh? Unajua siku hizi kumeharibika sasa hata ku mambo na simu.
Ni Mungu amefanya tukapatana juu
Hmm?
Eh, mm,
imagine sisi huwa tunapeana offers.
okay.
Okay.
Tunakuanga na offer ambayo tunapeana.
Eh.
Tunapeananga 30,000 na bado na offer kidogo kidogo.
Eh.
Okay.
Kwa wenye ndoa peke yao.
Kwa wenye ndoa tu peke yake.
Kwa yenye ndoa? Oh.
Oh.
Pastor
Basi sisi tuko kwa ndoa hizo miaka.
Show na search. Unaona, si unaona huyo jamaa mzito.
Eh,
Nafinya hiyo picha yake. Nafinya hiyo subscribe na nafinya hiyo kengele. Yeah, so mimi nimefurahia sana.
ni
Nimeona.
Yeah, so mimi niliwaambia naitwa Thompson.
Iko mzuri.
Thompson.
Thompson.
Mhm.
Si pia nyinyi wajue majina. Unaweza angalia tu pale kamera ujiintroduce.
Oh. Wacha mzee aanzie.
Sawa.
Mimi naitwa Mbugua na mimi ni mzee wa watoto wanne.
Mbugua. Okay.
Tuko na huu bibi yangu tuko na watoto wanne na wajukuu tuko na hawa na hawa.
Watoto wanne. Ah.
Tuko na wajukuu tatu.
Wajukuu watatu.
Na tumekaa kwa ndoa.
Eh?
Ukiona tumeenda muda mrefu na huyu bibi yangu na tumependana.
Sana. Sana.
Tumekaa kwa ndoa miaka 28 na hakuna siku hata moja huyu bibi yangu amewahi kwenda kwao.
Kweli?
Hakuna siku hata moja. Muulize. Ako hapa, muulize.
Ukweli.
Eh.
Anaongea ukweli.
Tuambie jina yako.
Na mimi naitwa Wangari na huyu ni mzee wangu. Hivi amekwambia tumekaa kwa ndoa hizo miaka 26 na tumebarikiwa na
Na nane.
Ni 26 ama 29?
watoto
28.
Oh, na 8.
28 ya.
Oh.
Na tumekaa kwa hii ndoa na yeye na tumebarikiwa na watoto.
Ah.
Wengine ni wakubwa, wako ma university na tuko na wajukuu.
Na mama unakaa mdogo sana, ama ni mimi naona tu mzee vitu za. Naona kama bibi yako ni mchanga bado.
Unajua ukimweka na furaha hawezi weka, hawezi weka.
Tena na kukaa kwa Mungu. Tena ukijuana na Mungu mambo inakuwa rahisi.
Na Mungu tena inakuwa mzuri.
Kweli? Siri yako imekuwa gani? Anasema uje ikanyaga hata kwenu ati unajirudi.
Sijai.
Hata siku moja.
Sijai.
Siri imekuwa gani?
Siri ni kuweka siri hadi aliniwaambia akinipenda. Siri ya pili ni nimuheshimu na yeye anipende. Kwa hivyo yeye hajai mtoa hii kuniheshimu na mimi sijai toa kumpenda. Kwa hivyo upendo. Na sijai mshika ati ako nje nini, hapana.
Hujawahi.
Sijawahi. Unajua hata Biblia inasemanga chenye kinaweza tenganisha wawili ni kifo ama umalaya.
Ni kifo. Kweli kabisa.
Na sijai mshika na hizo mbili. Ndio sababu niko kwake hizo miaka zote, hatujai kosana. Ni hata kama nikosana ni ile ya juu hivi, ndio mambo inaisha.
Okay.
Tunaendelea na maisha na tunaendelea na boma yetu. Hiyo ndio sababu ya kukaa hizo miaka.
Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Mnaweza nipea advice gani kama mimi kijana? Pia mimi nitaki nifike mahali umefika mzee. Juu si rahisi by the way, nasikianga ndoa miaka 2, miaka 3 watu wamekosana. Miaka 2 wamerudi kwao.
Unaanza kusikia tuko na single dad, tuko na single mothers. Inakwanga, unaweza waambia nini watu kama sisi?
Nitaweza kukuambia hivi. Upendo ni kitu moja ya maana sana kwa nyumba. Ukiona huyu bibi yangu, bibi yako, uwe unampenda. Ukimwona, upendo ndio namba moja.
Ndio. Ni ukweli. Na what about ile wakati yenye unapata, unajua, najua kwa ndoa si kucheka kila wakati.
Si kucheka kila wakati.
Si ni ukweli? Wakati hiyo umepata amekukera vibaya, huu una solve aje mambo yako? Huu una solve aje that issue?
Mimi vile nafanyanga ni kuvumilia tu na kwanza kuondoka kidogo, lakini siendi mbali. Naondoka hapo naenda kama pale shopping center kale ketu kako pale, na kunywa kasupu, tunaongea na wazee kidogo, alafu narudi baadaye. Alafu nikirudi sasa hasira itakuwa iko chini. Alafu tunaongea naye vizuri, namuuliza kwa nini kulienda hivyo, naye ananieleza.
Okay.
Tunatatatua mambo yetu.
Okay.
Yeah.
Wow.
Yeah.
Ah, mom, congratulations by the way.
Thank you.
Ni ngumu kupata mama ambaye anajivumilia kwa ndoa hivyo.
Wow.
Ambaye hatoki kwa ndoa.
Yeah.
Naona pia ni wa kanisa.
Ni wa kanisa huyu.
Pia ni wa kanisa.
Mimi ni wa kanisa.
Nasikia hivi mlikuwa mnaenda wapi? Uliniambia unaenda wapi huku? Ushirika?
Tulikuwa tunaenda ushirika.
Okay. Ah, sasa hata mimi sitaki niwawestie time. Ndio pia nyinyi muende mpate ushirika.
Yeah.
Si ni kweli? Sasa sisi huwa tunapeana zawadi. Na hii zawadi yenye huwa tunapeana, huwa tunapeana kwa wenye ndoa peke yake tu.
Yes. Peke yake.
Pesa ngapi? Elfu ngapi?
30.
30.
Wow.
Unaelewa?
Kwa wenye ndoa peke yake.
Wenye ndoa peke yake.
Kwa hivyo hii show yanyu inadili na wenye ndoa.
Wenye ndoa.
Wenye ndoa.
Oh.
Juu unajua sisi tunapenda sana mambo na ndoa.
Yes.
Na unajua bado kuna kuanga na hii kitu ambayo huwa inafanyika kwa hii Kenya yetu yenye ambayo tunakaa. Uaminifu kwa ndoa. Venye umeniambia unaamini bibi yako.
Namwamini kabisa. Huyu namwamini kabisa kabisa kabisa.
Hakuna kitu mbaya anaweza fanya.
Hakuna kitu kibaya huyu hawezi fanya, hawezi fanya.
Okay.
Namwamini huyu namwamini kabisa.
Unamwamini.
Sijawahi kuona tatizo yoyote kwake.
Hata kama hiyo kukosana tu ya kawaida ya ndoa isipokuwa tu hiyo tu.
Hiyo isipokuwa hiyo.
Okay. Unaamini bwanako?
Mimi namwamini. 100% namuamini sana.
Umesema 100%.
Ndio.
Unamwamini?
Namuamini. Hizo miaka zote tumekaa na yeye. Nimekaa na yeye na sijai msikia ako hivi ako hivi. Tena ile kitu inafanya nimwamini sana. Nijua anajua Mungu. Na najua akiwa kwa Mungu hawezi kutaka kumkosea Mungu.
Kweli kabisa.
Sana muamini na ndio sababu nimekaa hivyo. Unajua shida ya ndoa. Usipoamini mtu utakaa ukimshuku kila wakati, unamshuku ako hivi, akitokea hivyo, saa ingine ako na mkutano na wazee wa kanisa. Ukiwa mama unakaa ukifikiria ako wapi, lakini sijaimfikiria.
Na hata hapo ndio nilikuwa nakuja tu kukuuliza. Unaona hiyo kitu umesema, ndio nilikuwa nataka kukuuliza. Juu unapata mzee maybe ametoka, mmekosana kidogo ametoka. Unafikiria sasa huyu ameenda kufanya mambo yake. Ameenda wasichana wadogo wadogo.
Wow, siwezi.
Tuseme hapo nyuma. Ushaimpata hata kama kwa simu yake anaongea na wasichana wadogo wadogo?
Hapana.
Hapana.
Mimi wenye wanaongea na wao wawe ni wa kanisa. Wanapeana neno hivyo.
Okay.
Lakini sijaisikia mambo. Na hiyo sasa mimi apige simu nisikie wanaongea mambo na kanisa, mambo na Mungu.
Okay.
Sasa sijaisikia, sijaimshika
Wewe unashika simu yake?
Simu yake?
Wewe ushiki. Sema tu kweli.
Sishiki. Simu yake shiki. Unajua sasa ni private. Simu yako ndio sababu inawekangwa line, inakuwa pin, iko na pin.
In short, simu yake ni yake.
Simu yake ni yake.
Yako ni yako.
Na ndio sababu tumekaa kwa ndoa hiyo muda wote. Juu pin yake ndio sababu Safaricom walileta pin.
Okay. Sasa unaona hiyo kitu umesema hapo ndio mimi na sisi huwa tuna deal nayo. Unaona kama saa hii venye umesema vizuri, simu yake ni yake na yako ni yako, ndio maana mmekaa kwa hii ndoa. Na hii ni ndoa mzuri by the way. Lakini ungependa kujua ukweli kama nyinyi wote ni waaminifu. Inaweza kuwa sisemi kama timu mzee wako anaenda chini nje nje, lakini unaweza kuwa umemwamini hizo siku zote, lakini maybe ako na ndogo ndogo nje. Waweza kuwa umeamini bibi yako hiyo miaka yote, lakini Ako na ndogo ndogo nje.
Huyu ni gumu.
What about ukimpata saa hii? Tuseme tu umempata, ako na mwanaume mwingine nje. Unaweza fanya nini?
Huyu nimpate?
Eh.
Ai! Sioni kama ataweza mpata. Huyu namwamini kabisa.
Tuseme tu kibahati mbaya shetani aingie. Unajua shetani naye ni mtu tu anakujanga tu umpate.
Naye shetani anaingilia ukimpea nafasi.
Tuseme tu.
Sasa sidhani amepea shetani nafasi.
Hatujai kupatia shetani nafasi.
So kenye tunafanyanga ndio tuhakikishe nyinyi wote ni waaminifu kwa ndoa. Na ndio tuwapatie hii pesa 30. Huwa tunapitia simu zenu. Tunachukua simu yako, tunachukua simu yako, tunaingia pale kwa messages, tunaangalia kama hakuna mtu yoyote unaongeanga naye kuhusiana na mapenzi isipokuwa bwanako, tunakupatia pesa. Kama tutachukua message tupitie ya mzee, tuone hakuna mapenzi yoyote anaongea na msichana yoyote isipokuwa tu wewe, mnachukua hii pesa na mnaenda nyumbani.
Ah, hiyo ni yetu pesa. Ah, hiyo pesa ni yetu.
Hiyo ni yetu. Hiyo tutachukua hiyo.
Hiyo ni yetu pesa.
Mnachukua.
Hiyo tutachukua.
Hiyo tu.
Simunisaidie simu zenyu tu, tuende kwa haraka haraka tu. Nitolee password, nitolee password.
Hiyo ni yetu pesa.
Hiyo pesa ni yetu.
Hii pesa ni yenu.
Ni yetu pesa.
Sasa unisaidie yako.
Hiyo ni yetu. Hii.
Pesa ni yetu.
Okay.
Nitolee tu password. Mimi unajua by the way ni ngumu sana upate familia ambayo imefika hii miaka. By the way, si.
Lakini hiyo ni yetu.
Hii ni yenu, si ndio?
Hiyo ni yetu.
Acha niangalie tu mbio mbio pia mimi nisiwaisikie time. Mmeniambia mnaenda ushirika, si ni kweli?
Tunaenda ushirika.
Tunaenda shirika.
Tunaenda ushirika.
Acha niangalie. Huwa unafanya nini mama?
Mimi nafanya kazi ya biashara. Mimi ni mwanabiashara, nauza matunda wakati siyuko kwa kanisa na kuanga kwa kazi yangu. Juu unajua hata Mungu alisema tufanye kazi na mikono yetu. Ndio sababu mimi najitumanga huko kwa soko, nauza matunda yangu. Naweza kulea familia na kulea watoto.
Okay.
Na pia wasome.
Mzee naye huwa anafanya nini?
Mimi kazi yangu ni kulima.
Wewe ni mkulima?
Mimi ni mkulima. Nalimanga mboga.
Hapa naona tu hizi ni mambo za kanisa, group ni ya kanisa.
Good.
Kijana, hii pesa ni yetu. Hii pesa ni yetu. Hata angekuwa ametupatia hiyo pesa.
Angetupatia na twende.
Twende. Angekuwa ametupatia.
Mmesema hii yenyewe naona hii hela ni inakuwa yenu.
Hii ni yetu.
Hii hela naona ikiwa yenu.
Hii ni yetu.
Hii ni yetu.
Unajua Mbugua,
Sinaona.
Oh, hii inamaanisha huruka uhoro tata. Hii inamaanisha?
pumzika salama anti.
Oh.
Ilikuwa grupu ya yule anti.
Oh, uruka
Huruka Uhoro
Huruka, ohoro,
uhoro.
Tata.
tata.
Oh, inamaanisha
Pumzika salama anti.
Anti.
oh, sasa anti ndio tata.
Tata.
Oh. Unaona maneno ningejulia wapi?
Eh.
Kingunyu.
Hiyo ilikuwa harambee. Tulikuwa tumeitwa.
Harambee ndio inaitwa Kingunyu.
Mwenye hiyo harambee ndiye anaitwa Kigunyu.
Kingunyu.
Ametoa wimbo ni wa kanisa.
Okay.
Sasa ametoa wimbo, alikuwa ametuita Clowns.
Ah. Naona hadi uko na Pastor Ng'ang'a. Mnaongea hadi na Pastor Ng'ang'a?
Wote.
Ah.
Mimi ni mtumishi.
Hey, komanda mwenyewe.
Yes. Mimi ni mtumishi, tuko na wote.
Lakini by the way naona tu hapa. Acha nione kama hii ya pasta mnaongea. Unajua unaweza kuwa mnaongea na Pastor Ng'ang'a vitu zingine.
Hapana, sidhani. Siwezi, hata siwezi fikiria.
Baadhi hapo sioni, mnaona tu kwambia praise God, namjibu amen.
Yes.
Unalika Pastor Ng'ang'a Harambee.
Yes.
Ng'ang'a anaweza kuja Harambee. Alikuja.
Nikujaribu.
Alikuja.
Alituma kitu. Alituma.
Ai. Okay. Lakini sio nikiwa na mambo mengi mzee. Tunaona, naona tu hapa hata naangalia tu. Ana mambo mengi.
Huyu si nilikwambia? Nilikwambia.
Hii pesa ni yetu.
Hii pesa.
Najua sisi ni wacha Mungu.
Nilikwambia huyu bibi yangu ni mzuri.
Hii pesa naona hata ni yenu kidogo.
Huyu ni mzuri.
Hii ni grupu gani sikuwa nimeiona?
Eh?
Tupatie pesa.
Tuende kwanza tutoe fungu la 10.
Haya, alafu.
Hiyo kwanza ni testimony.
Kwani
Kupatiwa pesa hivi.
ulikuwa best maid mahali? Ulikuwa umesimamia harusi nyingine mahali? Naona hapa.
Tunaitangwa kusimamia couples wakati wanafanya harusi.
Naona ati harusi na hii harusi itakuwa the 26 of
Ilikuwa 26 mwezi ya 4.
April.
Yeah.
Mwezi wa 4.
Oh, ni kitu ilishafanyika.
Hii imefanyika tayari.
By then naona ndio nakwambia hapa, thanks all for you all your participation.
Yes.
Nashukuru sana our spiritual mom.
Yes.
And our spiritual dad. Kwa hivyo hadi huyu pia alisimamia hii harusi.
Ah.
Tulisimamia.
Tulisimamia na yeye. Tukiwa best mate, best couple.
Ikifika hapo, ikifika hadi mahali mnasimamia harusi, najua weka niweke password.
Hata lete yangu. Oh, nilikuwa nimefikiria ati tunachukua pesa sasa.
Bado sijaangalia yako. Nimeangalia tu yake. Nimeangalia tu yake. Acha niangalie yako.
Kwa hivyo nikuwekea password.
Niweke tena password.
Okay, nilikuwa nimefikiri sasa mambo imeisha.
Tunaenda nazo. Oh yes, hii pesa tumeichukua
Okay.
Hivyo hivyo, usidelete kitu.
Mbugua.
Acha kudelete, ni hivyo tu.
Ni hivyo.
Mbona unakimbia kudelete mzee?
Siwezi.
Si ndio hii?
Hawezi delete.
Tunaona ndiye alikuwa ashakimbia WhatsApp.
Ai, msee ni nini?
Nashinda mbona
Hapana.
Hapana.
anakimbia WhatsApp huko?
Eh? Labda WhatsApp yake ilikuwa na password, ndio alikuwa anataka kutoa.
Hapana. Ndio nilikuwa nataka kujaribu kuiondoa.
Mzee, unakuwa mjanja.
Labda ilikuwa na password. Labda ilikuwa na password, alikuwa anaitoa ili uweze kuenda through
Si unaona?
your account.
Mambo ikuwa mzuri.
Mtoto wenyewe anaitwa nani?
Mtoto wetu anaitwa Kesh.
Kesh.
Ako university. Ako second year hapa Kiriri.
Oh, ako hapo Kiriri.
Yes. Sasa Mbogo unaona aje? Sio pesa sasa.
Hiyo tutaikula.
Tutaikula, si ndio? Na ujue kitu ya kwanza ni kutoa fungu la 10 huko.
Mama Kesh.
So zingine tuweze kulipia huyu shule, si ndio? Mungu anakujanga na hiyo njia.
Inakuja hivi.
Anatembeanga hivi. Nakuja wakati hatuna hope.
Nisaidie mic kidogo.
Wakati hatukuwa hata na kitu. Kumbe Mungu anatembea hivi tunapata pesa.
Anatembea hivyo.
Wow. Kwa wokovu ni kusuri.
Kuzuri sana.
Kwa wokovu ni kusuri.
Christine ni nani mzee?
Christine
Na naona picha yake bado ni kasichana karembo kadogo.
Christine anasomaga na msichana wangu.
Na unamjua Christine?
Christine. Christine mgani?
Acha niangalie messages.
Yule rafiki msichana.
Nimeona kuna message nimesearch hapa. Na kitu nimesearch hapa hadi nikashangaa. Acha niangalie message. Naona hadi naona mmempeleka hadi out.
Amempeleka out.
Yes. Alienda kupiga picha kwa farasi.
Mbugua. Huyu Christine. Huyu ndiye tulisimamia harusi hivi karibuni.
Oh, ndio mlisimamia harusi?
Hii mwezi wa 4.
Na mzee mbona unatoroka?
Kwani unatoroka Mbugua?
Kwani kuna shida?
Karibia.
Hakuna shida, lakini sasa
Lakini unajua hata out.
Acha niangalie wanaongelelea nini.
siwezi toroka.
Naona wako out.
Unajua kumpeleka out sio shida.
Yeah, hiyo na si shida.
Sio shida.
Juu ni kama mtoto wake amemlelea kwa kanisa. Saa hapo sioni shida yoyote.
Acha niangalie hizi message. Kazeka nikajanja hadi kanajua kuhide message.
Ana hide.
Mzee, kwani wewe ni mzee.com?
Mbugua ni.
Unajua hadi kuhide message?
Mimi? Hapana.
Na si ndio hii? Si ulihide hii.
Sasa wewe, hii maneno gani sasa unaweza kuleta hapa?
Kwani ni gani?
Ni gani hii sasa?
Inasema aje?
Yeah. Hata mimi sijui.
Kwani inasema aje tu?
Kwani nimesemaje?
Kuna shida.
Si unajua kusoma?
Najua.
Nataka tusome na wewe. Hi dear. Unaona hapa nimemwambia hi dear, aka reply I too.
Idea.
Uko, I hope uko poa.
So una feel aje about the wedding yenye mnaenda kufunga kesho?
Eh? Oi. Mhm.
So unataka kuamua hivyo yangu na yako inaisha hivyo?
Eh.
Akamwambia we usijali, si unajua we ni baby daddy.
Mm.
Actually mimi huwa na sijaipata mwanaume wa kitambi. Wewe ni mzee wa kitambi lakini you are so perfect. Aha. Huyo akamwambia lakini make sure imekuwa siri. Usiwahi itoa hii siri juu siku utaitoa mambo yetu na wewe itaisha. Huyo akamwambia haki haiwezi, so itajulikana aje na already tunafunga ndoa na huyu. So unajua hata wakijua after kufunga ndoa hakuna kitu wanaweza fanya. Kenye tunafaa kufanya ni kuificha hii siri isijulikane before tufanye ndoa. Aha. Huyu akamwambia mimi hata after kufunga ndoa sitaki ijulikane cause siwezi taka kukulose. Unajua by the way huwa unafanya na feel ni kama narudi kukua kijana. Huyu akamreply akicheka. Unaona Christine akamreply akicheka. Mzee akamwambia mbona unacheka? Na kaka mzee kako ni kajanja, nini mzee.com?
Hata nimestuka.
Aya, Christine akamwambia what about leo unanipanga aje, si unipeleke out? Mzee akamwambia haina shida, hata ndio maana nilikuwa nimekutext.
Mm.
Acha tupangane, acha tupangane, acha tupangane, then nitakuambia masaa ya kutoka. Aha. Christine akamwambia aki usini let down, I really miss you.
Hey.
Juu nimekawia kufinywa venye huwa unanifinya. Aha.
Hebu ngoja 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 ngoja.
Kamzee akamjibu. Kamzee akamjibu akamwambia kufinya tena?
Ngoja ngoja.
Si useme tu direct to the point, kufinya ni nini? We niletee mzigo ikiwa in full package.
Mm?
Christine akamjibu akamwambia hiyo ndio namaanisha kufinywa.
Mbugua.
So tutapatana wapi?
Mm.
Aha. Akamwambia okay, najaribu kuangalia location, una suggest wapi ndio best? Christine akamwambia what about TRM Mall? Huyu akamwambia hapana, TRM tunaweza patikana, bibi yangu huwa wanapenda kuenda huko mkutano za kanisa, so tunaweza kuwa hapo nipatikane. Aha, akamuuliza so unafikiria wapi? Akamwambia twende Garden City. Akajibu okay.
Mbugua. Ni ukweli ama ni mimi macho yangu ioni vizuri? Mbugua huyu si ni yule msichana tulimesimamia harusi?
Sasa Wangari,
Mbugua, ni nini mbaya sasa? Sasa unaona ile mambo unataka kuleta sasa na unaficha message.
mambo gani sasa? Sasa ni mambo gani?
Mbugua akiangalia message, huyu ni wewe, huyu picha hii ni ya Christine huyu mwenye tumesimamia harusi mwezi wa 4.
Wewe ndio umesimamia harusi huyo?
Mbugua huyu ndiye tumesimamia harusi. Huyu msichana tumemlea kutoka akiwa mdogo, tukamlelea kwa kanisa, tukamumenta. Hii mwezi tu ndiye amefanya harusi.
Mimi? Mimi?
Sasa wewe
Kwani mzee umelala na bibi ya mtu?
Hapana, hapana, siwezi fanya hiyo tabia.
sina message zinasema hata unampeleka out.
Siwezi fanya hiyo tabia.
Na sasa niulize Mbugua, mimi swali yangu ni hii, kanisa tutasema nini? Hiyo nimeona hapa hata akona mimba Mbugua, na ni mtu amefanya harusi hivi karibuni.
Waangalie, waangalie.
Amefanya harusi hivi karibuni Mbugua.
Waangalie, waangalie, wacha mambo mengi.
Hapana.
Wacha mambo mengi, twende nyumbani waangalie.
Sasa niangalie angalie bado.
Mungu wangu.
Sasa ni nini tena?
Mbugua.
Ni nini tena sasa?
Mungu wangu.
Sasa
Tunakuanga hivyo. Mbugua tutahubiri hivi. Ni sisi wenyewe tumeangaliwa na macho mingi ya watu kwa kanisa Mbugua. Nini imeendelea? Ni shetani mgani amekuingia? Msichana lika ya mtoto wetu. Mbugua unalala naye na hata unampeleka out. Kwani ujiheshimu?
hapana, hapana.
Kwa nini ujiheshimu Mbugua? Oi. Sasa nitaambia watu nini?
Na hapa venye anamwambia ati huwa anapenda venye unapapasa hii kitambi yangu.
Au Mbugua.
Eh?
At least huwa unafanya narudi kuwa kijana. Under 60. Under 60.
Sasa nataka kumwambia ati
Yaani Mbugua unajificha hadi kwa kanisa.
Si ndio hizi messages.
hii si mimi, hii si mimi.
Unajificha kwa kanisa Mbugua. Ni nani? Hii simu ni yako.
Hii Wangari, wacha hiyo mambo.
Mbugua, hii simu ni yako.
Wangari, unajua vile tumeheshimiana.
Hii simu umenunuliwa na kijana yetu hivi juzi.
Nitakasirika sasa. Sasa nitakasirika kwa sababu hapana.
Kwa hivyo ni yako. Una mtu ulipia hii simu andike.
Nilipatia mtu.
Nani umepatia?
Iko mtu.
Na hii akaunti ni yako Mbugua.
Iko wasichana walichukua hii simu.
Hii akaunti ni yako. Wasichana gani? Hapana Mbugua.
Rafiki za Christine. Ni rafiki ya Christine alichukua.
Usiniarese. Huyu Kristini ni mwenye tumesimamia harusi Mbugua. Nini sasa?
Sasa unataka nini?
Hebu sasa niambie kanisani tutasemaje? Huyo mtoto ako na mimba yako Mbugua.
Tutaenda kuongea.
Atatoka akiwa anakaa wewe.
Tutaenda kuongea tukienda nyumbani, tutaenda kuongea.
Hapana. Tutaenda kuongea aje?
Tutaenda kuongea hiyo mambo.
Hatuendi nyumbani, tulikuwa tunaenda fellowship.
Hapana.
Sasa tutaenda wapi ukiwa umenidanganya?
Kwa hiyo tuende fellowship. Tuende na kudanganya nini?
Mbugua, hapana.
Na kudanganya nini?
Hapana, utanidanganya na udanganye Mungu.
Iko siku hata moja nimesahau kudanganya.
Mungu amekuja na amefanya Mbugua nijue uko hivyo.
Yule mtu hata afadhali tu hatungewapatia simu yetu.
Mungu ndiye amefanya nijue uko hivyo. Mbugua. Sasa hivyo wanajiita wewe, bora siri imejulikana Mbugua.
Ati wanajiitaje? Ati mnajiitaje?
Unaitwa Pastor Show.
Akina vile unakaa, akina vile unaenda unakaa pale mbele vizuri Mbugua, tunahubiria hawa watoto wakitaka counseling ni sisi wanapata.
Hawa tumefanya makosa sana sana. Tumewapatia kwa nini simu yetu? Ebu twende.
Sasa wewe, sasa tunaenda wapi Mbugua?
Ebu twende. Ebu twende kwa kanisa.
Oh, tunaenda kuambia kanisa nini?
Hiyo tutaenda
Mbugua, reverend atasema nini?
ebu twende.
Atasema nini reverend akijua hii mambo?
Twende sasa waangalie.
Juu itamfikia. Mimi siwezi nyamaza tena sasa, sijui nifanye nini.
Fanya hivi. Hebu sikiza. Hebu sikiza.
Mimi siwezi.
Kwa nini sikii?
Mungu wangu.
Fanya hivi.
Mimi Mbugua utaniua Mbugua.
Tukienda nyumbani.
Utanimaliza.
Tukienda nyumbani tutaongea hiyo maneno.
Mbugua utanimaliza sasa.
Umesikia? Tukienda nyumbani tutaongea hiyo maneno.
Utanimaliza. Lakini kwa nini?
Tutaongea hiyo maneno kusema kweli.
Kwa nini ufanye hiki kitendo Mbugua?
Siwezi fanya.
Mtoto wetu tumelea kwa kanisa.
Tukienda nyumbani wacha na hiyo mambo ya hawa.
Kwa hivyo hata sio huyo peke yake.
Hawa si watu wazuri.
Hebu kwanza anionyeshe akaunti nyingine.
Hapana.
Juu labda sio huyo tu. Labda sio huyo tu.
Usimuonyeshe tena.
Labda hiyo ndio kazi unafanyanga na wasichana wa kanisa.
Hapana, hapana, hapana.
Yeah? Hapana, nataka.
Sasa niweke tena mimi alafu uniaibishe hivi, unaniaibisha hapo kwa bibi yangu.
Hapana, sio. Ni Mungu ametaka mambo ijulikane Mbugua.
Uniaibishe tena.
Eh?
Si ni ukweli.
Na kijana utakula hii mkwaju.
Ni Mungu ametaka. Labda sio huyo.
Hii mkwaju utakula kijana wewe.
Labda sio huyo tu. Kwa hivyo ni mambo umezoea.
Hii.
Kwa nini unakataa tuangalie zingine? Yeah?
Nimwekea ingine.
Na unajua Mbugua.
Na usidanganye tena.
Fanya aje?
Mbugua.
Ukidanganya
Juu mimi sitaki unipige na mkwaju, nipe tu maiki yangu.
Mbugua. Mbugua.
lazima ukule. Kwa nini mmedanganya?
Mams, umeona?
Nimesoma, sio kudanganya, nimeona mimi mwenyewe na nikasoma mimi mwenyewe.
Hebu twende nyumbani.
We, kamzee.
Asante sana kijana yangu. Asante sana.
Sasa mimi mzee, mimi unaniuliza nini?
Kuja.
Umefanya nijue huyu ananichanga mambo mingi sana.
Kuja.
Mimi unaniuliza nini?
Umekuja kuharibu boma yangu kwa nini? Kuja hapa.
Mimi unaniuliza nini? Si
Hebu simama hapo. Utakana uchi.
Wewe achana, hiyo ni ukweli juu ni mimi nimeona.
Director, hebu cut hiyo kitu. Hebu cut hiyo video director.